Sabri Zamil Almendhry.
Juzi kulikuwa na watu katika hawa maduat ambao yastaghillun al-ahdath. Kuna mambo yaweza kutokea katika umma ukaona watu wa take advantage ya yale mambo yanayotokea katika umma ili kuwasimanga wenzao. Fahamu? Nitawapeni mfano. Sasa hivi umma wapita katika hali nzito sana ya ndugu zetu kuuawa kule Palestine. Wauawa vibaya sana. Na mimi na hakika ile idadi tunaoambiwa sio idadi ya kweli ya vile iliyotokea. Si idadi ya kweli. Leo nafikiri kama sikukosea imefika nafsi za waumini 10,000. 10,000 kutoka vile vita vianze mwezi mmoja vile. Leo idadi imefika 10,000. Na 10,000 ni ile official number tu. Haijaambiwa manake bomu lapigwa nyumba anguka. Estimation labda hapo walikuwa 50, kumbe walikuwa 100. Sababu hawajui kwani waliohesabu wale kabla haijaanguka ile nyumba hawajahesabu. Kwa kuna uwezekano wako zaidi. Na hii ndio ihtimali kubwa zaidi. Kuwa wanaouawa ni wengi zaidi kuliko wale wanaodhihirishwa ile idadi yao. Fa subhanallah, kuna watu katika hali kama hii ndio watumia fursa sasa hivi kuwazungumza viongozi wa nchi za Kiislamu. Ni kweli viongozi wa nchi za Kiislamu watakana kwa kadri ya vile wanavyoweza wanusuru wale ndugu zetu katika hali kama ile. Lakini kila mmoja ajijua hali yake na kadri anavyoweza kusaidia, asaidie kwa kadri ya vile anavyoweza. Sasa jamaa ndio wachukua fursa sasa hivi kuwazungumza wale viongozi, kuwasimanga, kuwaponda, kuhamasisha wale raia watoke kwenye maandamano. Yani sasa hivi nyinyi mtasikia wito wa kupendua serikali zile za wale viongozi ambao waonekana hawajafanya chochote. Kutakuwa na wito kama huo. Sasa hivi hebu ukiangalia kwa mfano kweli zile serikali zipenduliwe, hili likifanyika ni kwa maslahi ya Waislamu ama maslahi ya kufar? Sijui ushawahi kaa chini ukafikiria, wajua hamasa zisikupeleke ukaja ukafunikwa ukabebwa wewe enda tu. Sasa hivi ndiyo wakati wa kuambia raia washikamane na viongozi wao, isije pia hizo nyingine pia zikafanywa kama hii. Kaeni chonjo huko. Si kuambia watu hao viongozi wenu tokeni maandamano, msiokubali, ondoa hao wanafiki hao. Subhanallah. Utafikiri akiwe kwa yeye basi ndio umma wote utabadilika hivi. Dhurufu walizonazo wale wazijua wenyewe. Kuwa na husnu dhann haiwezekani kuwa sisi ndio twahisi yale maumivu na wao hawahisi yale maumivu na Uislamu. Kila mtu asikie ile dhiki. Sasa kuna watu watumia hii fursa katika kuwatusi viongozi, kuamrisha wale raia watoke dhidi ya viongozi wao na nini. Na haya si ajabu, ni mojawapo katika zile njama wanazipanga kufaru, kuwa yale yanayotokea yasababishe pia instability katika zile nchi za Kiislamu, kuwa hakuna amani pia katika nchi za Kiislamu. Leo sisi tuomba Waislamu wa Gaza, kesho tutaomba tuongeze na nini? Maana tayari ilikuwa listi ya ongezeka kuanzia 1990s, ilikuwa mwanzo tarawih tukisikia zile kaseti za Sudesi zamani, Allahumma ansur ikhwana fi Somal, mwanzo inaanza fi Somal, Afghanistan, yaongezeka moja moja, kusonga mbele Suria, ongezeka mbele Libya, ongezeka mbele Tunis, zaongezeka tu. Sasa mtafanya kunuti iwe ndefu, itaongezeka sasa, na tayari ishaongezeka Suria, ingie na Ordon, ingie na Saudia, ingie na nani, na Iraq ishaingia tangu na mwanzo, ingie na Yaman tayari ishaingia, ingie. Yani hamuoni kama hapa kuna takhtiti inayopangwa kuangusha nchi hizi zile ambazo zimeshikamana na Uislamu sahihi wa Sunna? Hata kama kuna makosa hatukatai, lakini tuwaita wale Sunni Muslims, wale ambao hawako upande wa Ushia, ukiangalia ndio wanaumizwa.
Sitaki nizungumze sana hapa, lakini nataka kugusia kuwa haya matukio yanayotokea yasitupelekee sisi tukawa wajinga, ikawa tutapita mipaka ya kisheria. Haimaanishi kwa kuwa lile jambo limetokea basi imekuwa ni halali sasa kutoka nje ya taa ya viongozi. La, itabakia vile vile hukumu. Wala haijamaanisha kuwa sasa mmepewa ruhusa nyinyi ya kutukanana nyinyi kwa nyinyi wakati kule kuna matatizo. Haja kuwa ruhusa. Hasa sijui kwa nini watu wapelekwa wafanya mambo hawajui enda kwa maslahi ya nani. Wewe ukitaka kufanya jambo uliza nani anayefaidika katika hili? Nani afaidika? Waislamu wafaidika katika hili jambo ama wanaofaidika ni maadui zetu? Hili ni jambo muhimu sana la kuzingatia kabla wewe kukurupuka. Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa akimuona mbwa yukojoa, mbwa kojoa afanya nini? Anyanyua mguu wake, asema naogopa nimcheke yule mnyama asije Allah akanipa mimi mtihani kama ule. Na yule ni mbwa, mnyama, aogopa lau kama atamcheka huenda Allah akampa mtihani kama ule. Itakuja leo mtu amcheka mwenzake kwa ulema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anamuonja nao, amcheka mwenzake kwa sababu ana kitu fulani. Na hili lina taraif nyingi sana katika tarehe, ukiona utashangaa. Wallahu almusta'an. Kuna bwana mmoja, na wakati wasonga, lakini alieleza mwenyewe kisa. Alikuwa apenda hivi akikaa na wenzake atoe tu kali hivi awachekeshi. Kuna watu wapenda hivi toe kali wachekeshi wenzake kwa kufanya istihza na wengine. Sasa siku hiyo akawa hana kali, akakumbuka kuna duka la jirani ambalo yeye yuishi karibu na hapo. Mwenye duka ni kipofu. Mwenye duka kipofu, lakini aweza kuwa kipofu, subhanallah, utafikiri yuwaona namna anavyoshika zile bidhaa, jua hii ni hivi, hii ni hivi, na ukimpa senti akizishika hivi, wewe ukashangaa, akifanya fanya hivi akwambia unipa 20 shweka kama yuwaona. Allah amewapa dhaka ya kuelewa mambo sana. Lakini yeye akawa yofanya istiza vipi, asema nakwenda pale kwenye duka yule bwana kipofu, kisha akamwiga. Basi yatafuta tafuta vitu hivi, afanya fanya hivi, mara shangusha hiki, mara kisha wale jamaa wacheka. Asema yeye mwenyewe, mke wangu alikuwa mjamzito bwana, akizaa mtoto akapata mtoto wa kiume kipofu vile vile kipofu. Akawa amchukia sana yule mtoto wake. Huu ni mtihani, mtihani gani? Mpaka sema nikisafiri nikiwaulizia watoto wangu yeye simuulizii, kiasi hicho yani. Almuhimu Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria kaishi yule mtoto mpaka akakua, na yeye hamshughulikia, ni shughuli zake maana za safari safari, ana habari naye. Na kwa kuwa yule mtoto yuko na hii nitokea mamlaka Saudia, yule mtoto yuko pale, akapelekwa markazi ya tahfidh. Bas kipofu sasa, peleke tahfidh, akahifadhi Qur'an yote mutqina. Siku moja alikuwa yuko safari siku ya Jumaa, yule mtoto akamwambia na baba nipeleke msikitini. Tapashika nipeleke msikitini. Kampeleka msikitini, akikaa na yeye kule. Akawa yule mtoto yasoma Qur'an, hajui hata kama mtoto wake anahifadhi Qur'an. Asema anahifadhi Qur'an bwana. Mara msikie yasoma vizuri, aheshimika pale mtaani, na yeye alikuwa habari naye hana. Almuhim, yule mtoto akabadilika kutoka kuwa yule baba hataki hata kumsikia, ikawa ampenda sana. Akawa akumbuka ule mtihani wa yeye alikuwa nao wa kuchezea. Asema wallahi mimi najua huu ni mtihani Allah nipa kwa sababu ya kile nilichokifanya kwa mbele ya marafiki zangu. Lakini hakuishi yule mtoto katika umri huo, akiwa mdogo akafariki, yeye akiwa safari tena akafariki, akazikwa. Ikawa sasa alivyokuwa safari hii ya mwisho ashajua kijana wake ni hafidh, na akawa yomuulizia vipi fulani uendeleaje. Mamake ana uzito kumwambia, manake ghafla amebadilika kuwa mpenda sana. Ambia bwana adhamallahu ajrak, yule mtoto alipata maradhi akafariki wakati huo hauko. Yule bwana alilia sana, aeleze kisa mwisho asema nikajua kuwa Ni ujumbe Allah niletea, kisha akauchukua mwenyewe. Usichokoze mtu kwa sababu ya mapungufu au kwa sababu ya mtihani Allah amempa. Usifanye hivyo kabisa, usijaribu. Usijaribu kabisa. Mwache, sema alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalahu bi wafadhalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, kama alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena usimwambie mbele yake alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka Allah bihi. Mbele yake umwambie hivi, yani ajue wazi kwenye mtihani. Makosa. Hii wasema kwa siri. Wamshukuru Allah hakukupa mtihani ule. وليحذر في هذا المقام من أقل القليل ولو أن تصف آخر بما هو من صفاته أو من أعماله إذا كان على وجه التقليل من شأنه. Atahadhari mtu sana katika hali kama hii, hata kwa uchache sana, awe atampa sifa yule mwenzake katika zile sifa alizokuwa nazo au katika yale matendo anayoyafanya, ikiwa ni katika waji wa nini, wa kumdogosha na kumdharau. Muru abnaakum bisalati li 7 sinin wadribuhum alaiha li 10 sinin. Wakifika miaka 10 sasa yuanza kuchapwa asiposwali, ajue yarhamkallah, ajue ule umuhimu wa ibada ya swala. Kuanzia 7 mpaka 9, kabla ya kufika 10 apendezewa tu ile swala, azoezeshwa polepole. Ikiwa hiyo miaka yote ya kutia akili hakufahamu ule umuhimu wa swala, basi atafahamishwa hapo, atachapwa. Lakini pia kuchapa kwenyewe si kuchapa kwa kukusudia kutoa hasira zako mzazi. Wamchapa kwa ajili ya kumfundisha. Kwa sio fimbo wewe basi umeshika wapiga kama 10 hivi, baba wewe wasimamisha hadi. Taratibu. Waweza kumchapa fimbo moja tu akajua tu amfanya nini, amfanya makosa. Na si kwa hasira, kwa ajili ya maslahi yake kumfundisha. Ukifanya mara moja mara mbili ataogopa, atakuwa hiyo swali, kisha atazoea polepole. Kwa hiyo sasa watumia kuchapa. Sasa mimi nitaka niwaambie nyinyi ndugu zangu ambao sisi walimu, kuna ibada hivi adhimu zaidi ya swala? Sasa mbona kuna wenzetu wengine tukisomesha watoto ni kufinya masikio, ni kufinya mashavu, sijui kumfanya nini. Ankosea nini? Ankosea kusoma. Si umsomeshe? Ankosea kusoma, msomeshe. Hasikii, basi kuna mipango wafanya. Msiwachukizie wale watoto kusoma dini. Wallahi ana ahlif lakum billah, wallahi mimi namjua mzee mmoja ni kafiri nasara na jina lake la Kiislamu. Kuna mahali tukutana nikamwambia, mbona we jina lako Ramadhani, jina lako wewe la Kiislamu? Asema mimi nilikuwa Muislamu nilipozaliwa, mimi nazaliwa familia yangu, hata familia yangu nusu Waislamu, wengine si Waislamu. Ilikuwaje? Asema mimi nilikwenda madrasa nilikuwa mdogo, nikachapwa, akanionyesha alama mpaka leo, na sema nikakimbia ndo mpaka sikurudi tena, hata Uislamu niliuacha siku hiyo. Si muelewa? Namjua sasa hivi, namjua yuko hai sasa hivi. Twajaribu kumvutavuta polepole, asa Allah muongoze. Lakini sababu iliyopelekea huko nini? Ankimbia madrasa kwa sababu yule ustadhi aliyekuwa wakati ule alikuwa si mchezo. Akikosa mtu wa kuchapa atoa koti. Lile koti alipiga vikoti. Nini koti? Wallahi alazim. Kuna walimu wampita kuna namna hii. Na kuna walimu wengine iqra bismi rabbika alladhi khalaq, chwa wa khurafia. Kwa nini? Jibril alimbana mbavu mtume, watakaopita tu hivi hivi. Hebu tuambie. Sijui nisemeje wallahi. Wallahi sijui nisemeje. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuifundisha hiyo iqra kwa masahaba, alimchapa sahaba gani fimbo? Umar yosoma, soma iqra. Usikia wapi wewe? Ufahamu gani huo wa dini? Ufahamu gani wa dini huo? Mtoto akifika iqra jua do amefika sura ya kuchapa.
Hiyo sura atatandikwa kwelikweli kwenye Iqra. Pigwa nini? Tena asema hivi Jibril kambana mbavu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam bana mbavu, hata kaupita tu hivi hivi, upiti hapa mpaka tukuchape. Punguzeni, kuweni na huruma zaidi. Haiwezekani mi huwezi kuniambia kuwa una huruma kisha watandika. Sasa huruma ingiana vipi na kutandika kwako? Yafikia wakati yabidi basi kuna njia waweza kutumia sahali, waweza kumwadhibu yule mtoto kwa kumzuia, wewe leo breki uende, wenzako wote wataenda, wewe uende. Si wana wacheza mpira kule, wewe uchezi leo. Kuna vitu ukimfanya yule mtoto vyamuumiza kuliko fimbo. Waona wenzako wakienda kule, waona vile wacheza, tena muonyeshe. So waona wenzako wacheza, leo uchezi kwa sababu kusoma. Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha sema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu alhalwa wal asal. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda halwa, yani kitu kitamu kama maji yakitiwa tende ama yakitiwa zabibu, wa matamu sio? Wal asal. Halwa hapa si ile halwa ya nini mnakula harusini ile. Ile inaitwa halwa kwa sababu ni tamu. Umeelewa? Lakini kitu chochote kitamu, maji kitiwa utamu, yuhibbu alhalwa wal asal. Na yuwapenda asali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupenda asali. Fakana idha salla al-asr dara ala nisaihi fayadnu minhunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishaswali salat al-asri huzunguka kwa wake zake, akamtizama huyu, akamsalimia huyu, aenda kwa mmoja baada ya mwingine. Fadakhala ala Hafsata fahtabasa indaha akthara mimma kana yahtabisu. Na haya maneno nitakawasikiliza zaidi wale walio na wake zaidi ya mmoja. Sikilizeni makini hapa, utapata faida kubwa sana. Ona, ukiwa na mke zaidi ya mmoja waangaliwa mpaka time ulioingia pale na uliotoka. Siuelewa. Sasa nini hii bwana? Mambo gani haya? Sasa kama ninaingia kwa dakika 10 tu, waangaliwa hata 5, wacha 10. Sijui waelewa. Atizama Aisha atakuwa mke wako. Aisha radhiallahu anha, ummahat almu'minin, watizama kule, mbona kule ankaa sana hivi? Na pengine anzidisha kidogo tu dakika kadhaa. Mbona ankaa sana kule? Na huku kwetu yukaa kidogo kama hivi. Sasa je kwambiwa jana kule uliingia saa fulani na hapa kwangu leo pengine ulikuwa na meeting sasa ya kazi ulikuwa na meeting ya kazini kidogo ukachelewa ukaja saa 3:30, kule umeingia saa 3 jana. Sijui wajuaje, usiniulize, lakini wajua wewe. Wajuaje, wajua wao wajipanga vipi. Mbona hapa leo nkuja nusu saa tena nusu saa unchelewa, waambiwa hivyo. Sasa we kama akili yako ndogo sasa mambo gani mjaribu kujitoa. Na ndio maana utaona watu wenye zaidi ya mke mmoja ni wajanja, wajanja kweli kweli. Nakwambia tafuta mmoja utamuona werevu, yajua atajitoa vipi. Sasa uje wewe atakumdanganya, hawatapeliki wale. Allahumma barik. Haingia basi, usije alafu na kesi kwangu. Nishawaambia hivi, siwaambii kuwavunja moyo, lako ili ukitaka ingia, lakini uwe tayari, sio uwe tayari. Kwa hivyo akaonekana kwa fahtabasa indaha akthara mimma kana yahtabisu, akabakia sana pale zaidi ya vile tulivyozoea yubakia. Angalia Aisha sema fasaltu an dhalika, tazama, chunguza mbona nkaa sana kule, kuna nini kule ndani, mbona nkaa sana kule? Faqila li ahdat laha imra'atun min qaumiha ukkatan min asal, ampewa chombo hivi cha nini, cha asali, aliletwa kidebe cha asali. Nani? Hafsa. Ingawa hichi kisa ukirejea katika kuchanganya baina, kuna kisa kama hiki kwa Zainab binti Jahsh, na sahihi alikuwa ni Zainab binti, sababu Hafsa alikuwa timu moja na Aisha radhiallahu anha. Katika jamaa baina riwayataini wanaoviona akasema hiki kisa chawezekana kuwa ni visa viwili, lakini zaidi yawezekana kuwa hapa ni kusudiwa nani? Ni Zainab.
Almuhim, amepewa zawadi asali, kama kusema ampewa gereni asali na watu wake, jamaa zake. Fasaqat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu sharbatan, ndio akawa yomtengenezea na maji ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akija kwake yuanwa, ndio maana yuachelewa pale. Faqultu ama wallahi lanahtalanna lahu, tutamfanyia hila huyo asinwe tena ile asali pale, ngoja tuone tutafanya nini. Unaona anayezungumza haya maneno nani? Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, kwa sababu ni jambo ambalo wameumbiwa nalo wanawake, wivu wivu kweli kweli. Asema tutamfanyia hila. Amfanyia hila nani? Mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiende tena kuna asali pale.
Na nyinyi wenye watoto wenu, watoeni watoto wenu waende wakasome dini. Na huo ndio wakfu mkubwa ambao mtakuwa nyinyi mmeutoa. Leo kuna mtu ameruzukia watoto 7, watoto 8, 10, 11, hana shekhe hata mmoja. Wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Allah amekupa watoto watatu, wanne, hakuna shekhe hata mmoja, hakuna mwenye ilmu hata mmoja. Haya, umekosa nini wewe? Ukiulizwa kwa nini wewe hukuandaa mtu atakayesimamia dini ya Allah kwa ilmu, utajibu nini? Hebu tujalie twafa sasa hivi, afu tunaulizwa, tuna majibu gani? Mtoto wangu mmoja yuko Dar es Salaam, sijui afanya hivi na hivi. Mwingine yuko Dodoma, afanya vile na vile. Mwingine kazi yake kuchunga. Ndio mmeletwa kwa ajili ya mambo haya. Lakini wote hao wamekuwa hivyo kwa sababu ndivyo ulivyowalea wewe. Wewe hukuwapa muongozo wewe kwenye jambo la dini. Uliona dini ni jambo jingine mbali, akitaka atasoma, asipotaka yule kapenda kusoma dini, huyu hajapenda kusoma dini. Hakuna suala kutaka na kupenda bwana. Watakiwa watoto walelewe kwenye msingi huo, waandaliwe hivyo kwamba sisi tuwaandae watoto wetu waje waishike dini, waisomeshe dini, wawe katika maulama, wawe katika duat, kwa sababu waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hakuna mtu atakayezungumza aliyekuwa na kauli iliyo nzuri kabisa kumshinda yule ambaye analingania kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simama utoe speech yako kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Zungumza mazungumzo yoyote katika hadhara yoyote kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa, mpaka watu wafurahi, wapige makofi au watu walie. Lakini kama si ulinganizi kwenye dini ya Allah, hauwezi kuwa na faida huo. Hamjaona watu wakipita wakihamasisha mambo mbalimbali humu, kilimo cha kadha, mifugo, ufugaji wa namna kadha, au kuzungumzia mambo ya maradhi, kujikinga na ukimwi, sijui kufanya hivi. Watu ni walinganizi, wanalingania hao. Lakini hakuna aliyekuwa na maneno yaliyo bora zaidi mazuri kuliko yule anayewalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo kazi ya maduat, watu wa ilmu. Sasa umeondoka duniani ukuacha hata mtoto mmoja wa aina hiyo, hasara. Wallahi utapata hasara. Iwe sasa wewe ulilisimamia hili na ukawatoa watoto wako kwenye njia hiyo, wao wakakukimbia na wewe ukatengana nao kwa ajili hiyo. Maana ajua wazi, mimi nikiliacha jambo hili nitakosana na mzee wangu, itakuwa ndio basi. Kwa hiyo akakitari kukosana na baba yake, lakini sio ameacha kusoma. Umerudi, basi kaa hapa, hutaki kusoma eh? Basi isiwe hivyo. Kama kweli twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuibebe dini yake, tuieneze dini yake, tuieneze risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo pia na sisi wenyewe tujiamulie kuyabeba mafunzo yake kwa kuyafanyia kazi. Ukiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi kwenye hili, wewe fanya hivi, fanya, hutapata hasara, utapata faida. Kuna watu wanabishana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna sunna tu, wa in tuti'uhu tahtadu.
Na mkimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mtapata muongozo, mtaongoka. Si sunna tu, yule ni mtume wa Allah, ameletwa kwetu atuongoze njia sawa sawa, aturekebishe tabia zetu na mienendo yetu. Kwa hiyo unapoambiwa haya ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiyadharau, usione kama ni mambo ya mtu kafundisha fulani, mwenyekiti fulani, shekhe fulani wa kata, shekhe fulani wa wilaya. La, ukishaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hicho ni kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hicho ni kitu kingine mbali kabisa. Huyo ameagizwa kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tusiyafanyie uadui mambo hayo, tutapata madhara makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ikawafikia wao fitna na ukawapata wao mtihani, ikawapata wao adhabu, ikawafikia wao ashirk, au isije ikawafikia wao adhabu kali kwa sababu ya kukinzana na mafunzo ya Mtume.
Kuna wengine sasa hivi ndio wanzuka. Juzi wallahi si kitambo, sisi tusahau haraka sana. Leo kuna watu ambao ni sunniyin, tukizungumza mgawanyo wa mashia na masunna, sasa hivi wamesimama na nani? Na Iran. Wasema wale Iran ndio watakaokomboa. Unsahau hawa wawatukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unsahau hawa wasema Abubakar kafiri na Umar, wewe wasahau. Alafu uliona wapi mshia katika tarehe eti amnusuru mtu wa sunna? Lini? Ngoja yataisha haya biidhnillah, na dua za Waislamu wanaoambia ndugu zao yataisha. Yakishaisha mtakuja kuelewa, mtaona hata risasi moja itarushwa kutoka Iran wala kutoka kwa Hizbu Shaitan, Hizbullah wal Uzza. Hakuna risasi moja itarushwa, mimi nakwambia, na utakuja kukumbuka maneno yangu anayosema. Ngojeni ulevi wenu uishe. Ukishaisha ule ulevi mtaelewa nasema nini, na mtajua kuwa dini ya Allah hainusuriwi na mashia. Katika tarehe ya Kiislamu nionyeshe mji mmoja tu wamefanya fath mashia eti wakaeneza Uislamu, wapi? Wala utopata. Kwa jamani, hebu tutulieni, mambo tusiyoyaelewa tusiyazungumze. Na hapa sizungumzi haya kama oi wawatetea wale viongozi, tuangalie maslahi ya Waislamu. Kuwa maslahi yetu sasa hivi ni sisi kuwaombea ndugu zetu dua, na hiyo ni silaha kubwa sana. Juzi juzi si kitambo, kuna maduati wengine walikuwa wakifanya istihzaa na Waislamu si kitambo. Leo nawaona wamekuwa na hamasa na watu, shekhe huyo wamsikia, haogopi. Anazungumza nini? Juzi alikuwa toa silsila ya khutba, hakadha allamatni Amrika, Amerika imenifundisha mimi haya. Anchukuliwa mtu tu ampelekwa Marekani, sijui kama Canada, ampelekwa dawa, akaona vile alivyokirimiwa, akaona ile nchi ilivyoendelea, akarengwa. Akirudi khutba atatupasua vitwa, hakadha allamatni Amrika, hakadha allamatni Amrika, akaisifu. Lakini Ahlus Sunna wana msingi ule ule kuwa huyu ni kafir mahma kana, atakavyoendelea katika dunia ni adui. Wakabakia katika msingi ule ule mpaka kesho, wakati umesonga. Huyu huyu sasa hivi azungumza, wawache watu wapambane. Pambane wapi? Kama nyinyi mwezi nyamazeni nyinyi. Tukuache wewe uzungumze. Juzi juzi hao hao walikuwa wakisema kuhusu dua wanazoziomba Waislamu dhidi ya maadui wa Waislamu, wasema tunketi tukipigwa sio Allah amen amen, kisha watu wacheka, dua yafanya istiza. Leo wankuwa wao ndio wanazungumza kwa ghera. Si nyinyi mlikuwa mkifanya istiza na dua za Waislamu nyinyi? Si nyinyi hizbiyuna nyinyi? Hawa maikhwani hawa wanatabu hawa waongojea matukio, yakitokea matukio ndio nafasi zao za kuwazungumza viongozi wa nchi za Kiislamu, ndio nafasi zao za kutia fitna katika nchi za Kiislamu. Wachungeni. Juzi alikuwa akisema tena waomba vibaya hawa, Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada, amen. Wewe wafikiria sema wangeangamia wote wale, sisi tutapanda ndege gani? Tutapeleka magari gani? Istihzaan bil muslimin.
Leo hao ndio vakatwa vipande vipande, ndio wanaopeleka watu maandamanoni, ndio wanaopeleka watu. Jichungeni na hao wanaozuka katika matukio yanayowapata Waislamu. Jichungeni, funga mdomo wako kama kitu huna ilmu nacho. Muombe Allah awahifadhi wale ndugu zetu, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru wale ndugu zetu. Hali si nzuri, hali ni mbaya sana. Kila siku watu wauawa na hakuna mtu hana ghera na ndugu zake vile wanavyofanya. Lakini si tupelekee sisi kuanza kuvurugana, tukazidisha msiba juu yule msiba tayari ambao
Alafu mtu anasema sasa kama wale makafiri, kuna watu wengine ambao hawakusoma kwa hata madrasa hao. Wao wamekwenda skuli basi wakaibukia mbele huko wakaingia kwenye Uislamu, sio kaanza kuswali na nini. Huo wana maneno yao kama sasa mashia ni makafiri, mbona wanakwenda hija?
Tangu Shia amekuja hakuna mtu amemzuia al-Khilafa al-Dawla al-Umawiyya al-Abbasiyya, wote kuna mtu amemzuia Shia asiende kufanya haji, mpaka leo wanaenda haji.
Wewe kasome wewe. Kaa chini usome, acha ujinga. Ukiwa na akili timamu na maarifa katika dini, huwezi kuuliza swali hili. Uwe unaona haya wakati mwingine kuzungumza maneno. Umeelewa? Kwa nini nazungumza kwa ukali? Kwa sababu ni msingi mdogo katika dini. Mtu anapokuwa ana itikadi ya kikafiri lakini anadhihirisha Uislamu, katika Uislamu anachukuliwa hukumu yake ya dhahir, lakini tutaendelea kumsema vile vile. Nataka niwaulize mtu mmoja. Kuna mtu akiitwa Abdullah bin Ubay bin Salul, mwamjua nyinyi? Alikuwa Muislamu yule, ndio raisul munafiqin, rasul munafiqin. Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar, wanafiki kwenye tabaka la chini kabisa motoni. Lakini msikitini aenda yuko na mtume Madina, Maka atakwenda vitani aenda, na sio peke yake. Mtume swalla salam alitoka na jeshi la watu 1000 au watu 700 takriban kwenda kupigana vita vya Uhud. Watu karibu 300 walirudi pamoja na Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wanafiki mpaka kujenga msikiti wao Masjid Dhirar. Wewe hujui hilo? Je, Mtume swalla salam alikataza wasiingie Madina, wasiingie Maka? Maadamu watudhihirishia hili, sisi tutasema sawa, hewallah baba, lakini tuko pale pale. Atakayefanya hivi mnafiki kafiri, huyu kafanya hivi kasema hivi mnafiki kafiri. Hiyo ndio hukumu ya Kiislamu, wala hujaambiwa mzuri. Lakini sasa huyu asema mimi siukubali Uislamu kabisa, mimi mwenyewe nafuata Umasihi na mfuata Isa. Haingii na jimsalaba lake haingii. Wewe ukiwa toka Jidda unakwenda Makka, ukifika kabla hujaingia Makka kwenye ile sehemu ya haram, pana chapa ya msahafu pale limewekwa, utaona kuna njia tariqu li ghairi almuslimin, njia maalum ya wasiokuwa Waislamu, utapita huko. Huruhusiwi kuingia Makka, sio kuingia Saudia. Kuingia Saudia waingia, Makka ndio hairuhusiwi. Umeelewa? Amuelewi nyinyi. Kwa hiyo mtu asema mbona sasa wale kama wanaruhusiwa, wache waende hija, waende Makka, wakitoka waende Madina, wakitoka waende Aksa. Kuna nini? Akina Abdullah bin Saluli walikuwa wakienda, ndio Muislamu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume atakumswalia. Umar asema ya Rasulullah usimswalie bwana, akamswalia. Ikaja aya sasa, kuanzia leo usiwaswalie tena. Umeelewa? Kwa hiyo nina akili, kaeni msome dini, acheni ujanja ujanja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia na kusema istausu bin nisa'i khaira, usianeni juu ya wanawake kheri na kuwafanyia wema. Kisha akatupa siri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo lau kama mume hataijua siri hii, wallahi atapata tabu kuishi na mke huyo. Fa innahunna khuliqna min dhila'. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwani mwanamke ameumbwa kutokamana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lah, na sehemu iliyopinda zaidi katika mbavu ni ile sehemu iliyoko juu kabisa. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ikiwa wamtaka mke wako awe amenyooka, hana makosa ya aina yoyote, hana matatizo ya aina yoyote, Ndugu yangu, utaivunja nyumba yako, kwa sababu haiwezekani kumpata mwanamke aliyenyooka hana matatizo yoyote. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia jambo zuri sana. Qala wa in taraktahu, na ukiiwacha ukaendelea kuishi nayo na subra, lam yazal a'waj, itabakia katika hali kama ile ile mbavu imepinda. Fastawsu bin nisa'i khaira, kwa usitaki kupata 100% kwa mke wako, lazima utapata mapungufu kama vile mimi na wewe tuna mapungufu. Kwa hivyo uishi na subra, kila unachoweza kukinyosha kinyoshe. Ikiwa chaweza kusubirika, basi subiria ndugu yangu Muislamu, ili uweze kuishi naye mke wako. Tumetoka katika mwezi wa Ramadhan, wallahi jambo la kutuliza moyo. Ukitizama utawakuta Waislamu waisoma Qur'ani kwa wingi. Basi isiwe kuondoka kwa Ramadhan ni sababu ya mja kuiwacha Qur'ani kutoisoma. Tutamjibu nini kesho Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kumshtakia? Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Hili swali nataka jawabu mbele ya Allah. Je, twajinasua vipi kutokamana na kutoigura kitabu, kutoigura Qur'an? Nani kati yetu sisi ameaminisha leo kuwa yeye hayumo katika hili kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam atamshtakia Mola wake na kumwambia inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameichukulia hii Qur'ani kuwa ni kitu cha kugurwa, hawakuisoma wala kuifuata, na kila matatizo tunayoyapata ukitizama nyuma yake sababu ni kujiweka mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake na namna alivyokuwa akiamiliana na wake zake. Ma'al asaf shadid, jambo hili limekithiri sana, na wengi katika wanawake walalamika juu ya waume zao kulifanya jambo hilo. An Aisha radhiyallahu anha qalat ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qat biyadihi wala imra'atan wala khadima illa an yujahida fi sabilillah, rawahu Muslim. Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minin, ambaye alikuwa ni mmoja wapo katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndiye aliyempenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kupiga chochote qattu kwa mkono wake, wala mra'atan wala khadima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumpiga yoyote katika wake zake, wala kumpiga hata mfanyikazi, hata akawa ni mtumwa kwake yeye. Hakuwahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpiga, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa akiwa katika jihad fi sabilillah, basi hapo atapiga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masikitiko makubwa kupata baadhi ya waume kuwa wanapokosana na wake zao moja kwa moja ukimbilia katika kuwapiga wake zao, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelitaja katika kitabu chake wadribuhun. Lakini ndugu yangu Muislamu, Mbora wa aliyefahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaonyesha kuwa ubora zaidi ni kutouenua mwanamume mkono wake kwa mke wake, na hata ikitokea katika kufikia wadhribuhun, rudi ukatizame wanaovioni wamezungumza vipi katika jambo hili. Kwa hiyo mwanamume, chunga mkono wako, usiunyanyue kumpiga mke wako, kwa sababu asli ya mwanamke ni dhaifu. Na wewe mwanamume, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba tofauti, una nguvu. Kwa hiyo usitumie nguvu zako ukamdhulumu mke wako, wallahi utakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Watu kujifanya wao ni mabingwa wa kutaka kusuluhisha jambo kwa kutumia akili zao. Kwani mashehe wasikae wakalizungumza hili jambo dogo tu? Kwa nini wanafanyiana rudud? Kwa nini wanafanyiana hivi? Ajifanya ana busara vile, ana hikma, lakini yeye ndio mukhalifu wa kwanza, hayuko tayari kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli watu wanaweza wakakaa wakayazungumza baadhi ya mambo, lakini sio kila mambo huzungumzwa kwa kukaa. Shekhe amesimama juu ya mimbar akachukuliwa kutoka kwenye TV au kwenye redio au kwenye mitandao huko, anazungumza batil, batili imeenea. Wewe wasema nimuite nyumbani kwangu, nimpe chai, nimpe kahawa, nizungumze naye. Kwa nini? Atakayezungumza kwa dhahiri anajibiwa kwa dhahiri. Si Waswahili wasema mwiba uchomolewe pale unapoingia. Mwiba ukiingia hapa utachomolewa hapa. Hatutatoboa huku ili tuutoe mwiba ulioingia huku. Wewe umezungumza hadharani, tutakujibu hadharani. Huo ndio utaratibu wa dini. Sasa ukitaka kuleta siasa, kwa nini wasikae? Kwa nini wasiitane? Wakazungumza, watazungumza nini? Kwa hiyo watu wanatakiwa wasimame katika mstari wa sawasawa na wasiwalee wale watu wanaozungumza maneno ya batil kwa kuwahami. Tufuateni njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ya maswahaba zake. Hapo tutakuwa tumeuhuisha Uislamu kivitendo na kauli zetu. Lakini lau mashekhe wangejua kwamba mimi nikizungumza batili watu wataniacha, hazungumzi batili. Lakini ajua kwamba mimi nina watu watanifuata hata nikisema uongo. Kuna watu wananipenda mimi, watanitetea hata kama mimi nitazungumza batil. Nao ni nyinyi awamul muslimin. Mna matatizo makubwa katika kuufarikisha umma. Watu wowote ambao hawataki kujishughulisha na ilmu ni mzigo katika jambo la umma. Watu wowote ambao hawataki kuifuata njia ya Mtume swalla sallam kiukweli kabisa ni mzigo mkubwa katika kuufarikisha umma. Na mashekhe wowote ambao hawataki kukosolewa katika jambo la dini ni mzigo mkubwa katika umma huu. Uislamu umejengwa katika misingi ya sawasawa, na kiongozi wetu sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na njia yake iko wazi. Kwa hiyo mashekhe, waalimu, maimamu, Waislamu wa kawaida, wazee na vijana, tukitaka tuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhuisha huu Uislamu, basi ni lazima nyoyo zetu sisi tuzifungue katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufuata njia ya masahaba zake alkiram. Kinyume cha hivyo tutajidanganya sisi, masaibi mbalimbali yatatusibu na hatuna wa kupigia.
Awejifanye jeuri, ngoja safiri nchi za watu utajua ujeuri wako hukufai kitu. Kweli. Nakumbuka wakati mmoja, nitawapa mfano nifunge darsa. Tulikwenda haji. Wale ambao washakwenda haji waelewa ule mkorogo unaotokea katika airport pale, katika uwanja wa ndege watu wanaposhuka ni wengi watu, dunia nzima yaja pale katika nchi ile. Sasa si watu wanlipa huku, si anlipa yeye. Wewe unataka kumwambia Msaudi unlipa? Mwanzo ana haja na hizo pesa zako. Huyo aliyoko hapo pengine labda anjitolea, hata si kazi yake, anaona watu wa khair kufanya khair. Sasa jamaa moja pale, wewe hivi yeye mwenyewe Kiarabu akielewi vizuri, kisha kelele ai ai ai. Sasa jamaa wale mara nyingi wao wamekorogeka kwa sababu ya fujo fujo la watu. Sasa huwa wajeuri pale, wajeuri sana. Saa nyingine waweza kulaumu, lakini ile hali na harakati anazozifanya pale, kuna watu hawaelewi.
Na wewe una msururu wa watu wa maelfu kwa maelfu wapita chini yako wewe, na lazima utizame mmoja mmoja, umpitishe, ufanye hivi ufanye hivi. Sasa huyo mtu wewe umlete ujeuri, ye mwenyewe amejaa hali yake. Sasa namuona jamaa mmoja amevimba, ye mwenyewe mnono, alafu amefura kweli kweli bwana. Sasa kila anayekuja pale kwake amtolea maneno ai ai, ai, na yeye yuwafoka. Hatutaanza vipi sasa hapa? Ambia ngoje ngoje. Bismillah. Asalamu alaykum wa alaykum. Kif halak? Khair. Allah yarhamak wa yarham walidayk. Amin. Maana ajua mahujaji. Amin. Na Kiswahili Allah kurehemu wewe au rehemu wazazi wako. Pole bwana, kazi naona ngumu sana. Sema kweli wallahi kazi ngumu hii. Allah yahdimu wale wengine, Allah waongoze wale. Bwana nilikuwa na hizi pasipoti zangu mziangalie. Ingelikuwa nyote mko, asema hivi, anaambia ingelikuwa nyote mko hivi, ningefanya kazi yangu vizuri. Akapokea wale waliotangulia tukawapita hao, tukenda zetu, maslahi yetu tumpata tukupata. Tuiteni wajinga hivyo hivyo. Sikuwa mpole. Wallahi alazim, utaona mambo yako ya sahali kabisa. Na wewe unaisimamia mambo ya watu pia kuwa mpole. Ukizungumza na yule aliyeko chini yako kwa upole na kwa nguvu, yote ile amri yako itapitishwa, tusiona amri juu yao. Lakini ukienda nao kwa upole wataifanya kwa uzuri, wataelewa. Mwakumbuka kuna wakati hapa kulikuwa na wasema post violence wakati wa election. Kuna askari mmoja akawa ametengezewa klipu hivi wapa nasaha watu, kwa nini jamaa tuharibu nchi yetu? Mwakumbuka vizuri wale ambao nafikiri ni 207 wengine hawajazaliwa hapa. Mwaka 2007 kulikuwa na fujo sijui sehemu gani ya Kenya. Yule askari akazungumza na wale protesters, watu wako katika maandamano, jamani, hii nchi yetu sote kweli, hii nchi yetu sote, kwa nini mfanye hivi, mwavunja, alafu kesho si nyinyi ndio mtapitia barabara hii? Ama wale jamaa wakampigia makofi, kila mmoja akasambaratika pole pole, watu wakaenda zao. Na askari we akachukuliwa, ni jambo kubwa sana amelifanya. Na huu ni mfano hai wa upole unaofanya kazi kwa uzuri tu, maneno mazuri anazungumza nao. Wale jamaa wenyewe wakapiga makofi, tukubali bwana, maneno yako kweli kabisa. Wajua watu kwenye maandamano vichwa vya ruka, waweza kuichukua ile barabara ile kama mkeka wakaingoa. Sio watu walingoa reli, amkumbuki? Ilikuwa ni 2000 sijui na ngapi ama 90 ngapi, 97 sijui ngapi. Ha, reli watu walingoa. Wewe fikiria reli ya treni jamaa, CSGR ile ya zamani ile chuma, ukisikia chuma cha reli mpaka chapigiwa mfano, jamaa wamekingoa bwana. Sijui walikuwa na mkono aina gani wale watu. Jamaa wakangoa, hasira, mambo ya kura. Sasa wewe mtu angoa chuma cha reli, wewe atakufanya nini? Yaani akikuamulia wewe atakufanya nini? Watu wauana. Lakini angalia wale walioyafuata kwa hikma na utulivu, wakaweza kutuliza kwa utulivu tu. Binadamu bwana, tuko hivyo sisi binadamu sote. Yule anayekufuata kwa upole wamkubalia, mpaka wakati mwingine waona haya, basi mwenzangu anijia hivi, najifanya najua, basi bwana aishi pole pole, peleka mambo yako taratibu, pole pole. Utaona katika upole wapata maslahi yako ya kidunia na wapata maslahi yako ya nini, ya kidini. Lakini kwa jeuri mambo yako yatakuharibikia. Wama nuzi'a min shay'in illa shanahu. Ule upole ukikosekana katika chochote kile, utaona kile kitu cha Riyad Al-Mujashi'i radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ahlul jannati thalathatun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahlul janna, ay inna min sifati ahli aljannati, hakika katika sifa za watu wa peponi, thalathatun, ay man kanat fihi ihda tilka alkhisal althalath, yule ambaye ana sifa katika hizi sifa tatu.
Wa kwanza aliyemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam qala dhu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Dhu sultan, mwenye uongozi, kiongozi. Wayashmalu kulla man waliya amran min umuri almuslimin, na hapa aingia ndani yake kila aliyesimamia jambo katika jambo la Waislamu lolote lile. Muqsitun fi ra'iyatihi, akawa ni mwadilifu kwa raia wake. Fayuqimu fiha al-adl wal-haq, katika ule uongozi wake akasimamisha uadilifu na haki. Tena mutasaddiqun ay yabdhulu fihim almal wal-ata, atoa mali yake awapa, wasaidia, wala hazuii katika ile mali wakati watu wahitajia. Muwaffaqun ay qad huyat lahu asbab alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha na kumwandalia kila sababu katika sababu za khairi. Wafutiha lahu abwabu albirri, Allah akamfungulia milango ya khairi na wema. Kiongozi kama huyu mwenye sifa kama hizi ni katika watu wa peponi. Na mwingine aliyemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslim. Wa rajulun rahimun ay kathiru rahmati wal ihsani ala as-saghir wal kabir, ni mwingi wa huruma na mwenye kuwafanyia wema watu, wawe ni wakubwa kwa wadogo. Tena raqiqul qalbi layyinun 'inda at-tadhakkuri wal maw'idha, ana moyo laini anapokumbushwa na kupewa mawaidha, ana moyo mlaini sana, kwa ana huruma, ana rahma. Likulli dhi qurba wa muslim fahuwa dhu ra'fatin wa rahmatin liaqaribihi wa li ahli al-islam, ana huruma sana kwa jamaa zake wa karibu na kwa Waislamu wenzake, kwa awafikishie ile khairi, awakidhie haja zao kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwezesha. Wa afifun muta'affifun dhu iyalin, afifun ay muttasifun bil'iffati, wal afif ay mujtanibun amma la yahillu, ni yule anayejiepusha na kile ambacho si halali. Tena mutaaffifun ani sual, ajizuia nafsi yake kutokamana na kuomba. Mutawakkilun ala Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-afif ni yule ambaye ile ifa, kule kujizuia kwake na haramu ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia yuko hivyo, yeye ni afif. Na mutaaffif ni yule anayejikalifisha na kujilazimisha nafsi yake kujiepusha na yale ambayo ni ya haramu, na ajizuia nafsi yake kutowaomba watu, pamoja na kuwa dhu iyalin, nyumbani ana mke ana watoto wahitajia, lakini pamoja na hayo akawa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hanyoshi mkono wake katika vile vilivyomo katika mikono ya watu. Ikiwa atapewa fabiha, akupewa khalas. Lakini mutaaffif, pamoja na kuwa ni mhitaji, yabdhulu nafsahu fi kasbi quti yawmihi, jibidisha katika kutafuta riziki yake mwenyewe.